Bila kukawia, tusimame sisi wote, tusimame sisi wote. Tusimame, tusimame. Saidie mfunge mlango kidogo. Kwa siku ya ibada ya leo, wacha tuanze ibada ya leo na maombi. Tuomba sisi wote pamoja, tuombe kwa jumla, tuombe.
Unastahili Mungu. Ndio maana tuko hapa mbele zako, tukienda kusema asante kwa pia katika maisha yetu ibada ya takasa
Mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
takasa
acha wandugu na wadada ambao wamefika hapa katika Mungu wasikie kubariki kwako Bwana Bwana.
tushukuru.
Acha waone neema na amani yako Yesu Kristo, amani ya kweli ile Mungu unatoa Yesu Kristo. Tunaombea wandugu ambao wako njiani kwenda kufika kanisani, wafike kwa salama umoja na
Asante sana kwako Yesu, kwa pia katika maisha yetu, kwa pia katika kila kitu chetu.
acha tuone matendo yako
Ndio maana tukaenda kupaza sauti zetu, tukaenda kukulilia, tukaenda kukupazia, tukaenda kuonesha ibada ya leo katika.
mamlaka ni kwako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tunaombea mahitaji za kanisa, tunaombea mahitaji la kila ndugu na dada ambaye yuko hapa kuna hitaji yake, tuombea mahitaji zote. Na mama mkurugenzi ataomba, ataombea kuhusu wagonjwa jinsi nimesema. Basi atatuombea mahitaji ya kanisa na ndugu na dada na kukemea nguvu za giza pasta ya Mungu na vile kadhalika. Ila sisi wote tutaomba pamoja. Tuombe, tuombe.
Baba yetu uliye katika mbinguni, tunakuabudu Yesu Mtakatifu wakati wote. Tuko hapa mbele yako Yesu Kristo, katika Yesu, mkono wako wa baraka ukatuguze, tusaidie safari yetu Bwana Yesu. Tunakuombea makusudi yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Acha pate kutamalaki katika mkutano wetu Bwana, damu Yesu.
La Yesu Kristo Mwenyezi, neno lako la Bwana upate kutamka kutusaidia kwa ajili ya uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana. Utujilie Bwana, asante Bwana, wewe unapatosha, pasha tosha, unastahili Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba neema yako Yesu itujilie, tusaidie katika yote Bwana, tuongoze katika yote, ndani ya yote, makusudi ya yote miujiza tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Njoo upate kutamalaki Bwana katika mkutano huu. Neema yako Yesu itujilie na kutusaidia katika yote. Asante Yesu Bwana, maana uko pamoja nasi katika kutuongoza katika yote, maana unakuwa yote ndani ya yote. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunalaani makusudi yote, nguvu za giza, magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu. Bwana, nuru yako na neema yako itusaidie katika yote. Kwa jina la Yesu sasa Mungu kanisa kanisa yote, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Waliolala Bwana, waliolala waliolala katika kitanda ya hospitali Yesu, uwaguse katika kitanda Bwana, kwa maana kitanda kitakuabudu Mungu, bali mwanadamu ukiinuka kwa hicho kitanda Yesu atakuinua na kukuabudu.
Asante Yesu kwa sisi na kutuongoza katika yote Bwana. Asante Yesu Bwana, maana uko pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Basi tunaleta wapendwa wetu ndani ya kanisa la Neema, kila mmoja anajua ugonjwa wake.
Neema yako Yesu tujilie, tuongoze kwa jina la Yesu.
Mungu mguse, kwa maana wewe ni mganga wa siri Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Uguse kila mmoja wetu Bwana, ulete dawa za kutoka mbinguni Papa, wewe ni specialist wa specialist Yesu, basi uguse kila mmoja, ni kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Mupo? Kanisa la Neema tupo? Asante sana, asante sana, asante sana. Tukae kimya. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Ninafurahi kwanza ya kwanza kuona kanisa inajaa na watu wote wanapendeza pamoja na utukufu wa Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika Kristo, wageni karibuni kututembelea katika kanisa letu. Na wamama wote walioshikana na mie mkono, tafadhali msimame, mpite kwanza hapa mbele juu wawaone jinsi mlipendeza na kazi mliofanya. Kama mlikulisha watu, walikula chakula kizuri, pilau nzuri, matunda mazuri, ni wamama walioshikana na mie mkono, sikupika mwenyewe. Karibuni sana. Naona bado hao wengine wako njiani. Naona wengine wangali njiani. Dano alite simama. Najua sisi wote tulikuwa pamoja. Naona bado wengine hawajafika. Wamingi wako njiani. Simama dada, utukufu wa Yesu uko pamoja nao. Mama Jamia simama. Ulilisha watu wa mbele. Mama Shane simama, simama, simama tafadhali. Simama, maana utukufu wa Yesu uko pamoja nasi. Karibuni. Karibuni waone wamama wanani wa kanisa la Neema. Ya tuko wengi na wengine hawajaingia. Wengine huko njiani, tuko wengi pamoja. Mtoto ya nchi. Jamani, sisi ndo wamama tuliolisha mkutano wetu. Sisi mnatuona hapa ndo staff ya wamama. Tulishikana mkono baada ya mkono. Sijue kama ninaweza kuruhusu kila mmoja asema, lakini muda ni mdogo. Nilipenda tu niwapresente wamama wenzangu. Nafurahi sana kwa sisi tulishikana mkono kwa pamoja kushikilia wabinti zetu. Jua wangeweza wenyewe waimbe, wacheze, wafurahi bila kuwashika mkono kila kitu kingeharibika. Lakini tunashukuru vile vile na kanisa yetu ilitushika mkono. Jina la Bwana libarikiwe.
Mafundisho, penda maarifa, achukiaye lawama ni kama mnyama. Apendaye mafundisho, penda maarifa, achukiaye lawama ni kama mnyama. Neno, neno umekataa, neno, neno umekataa, unaendelea na dhambi zako. Injili, injili waikataa. Ipo siku utaulizwa ulifanya nini duniani, siku hiyo itakuwa siku ya kuomboleza. Neno, neno umekataa, unaendelea na dhambi zako. Injili, injili waikataa. Ipo siku utaulizwa ulifanya nini duniani, siku hiyo itakuwa siku ya kuomboleza. Neno, neno umekataa, neno, neno umekataa, unaendelea na dhambi zako. Injili, injili waikataa. Ipo siku utaulizwa ulifanya nini duniani, siku hiyo itakuwa siku ya kuomboleza. Neno, neno umekataa, unaendelea na dhambi zako. Injili, injili waikataa. Ipo siku utaulizwa ulifanya nini duniani, siku hiyo itakuwa siku ya kuomboleza.
Neema bado ipo. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake, ndugu. Mwisho wa safari kuliko mwanzo, mwanzo. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo, mwanzo. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake, ndugu. Mwisho wa safari kuliko mwanzo, mwanzo. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo, mwanzo.
Kamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli, ukakae huko, ukanifanyie madhabahu. Mungu kamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli, ukakae huko, ukanifanyie madhabahu. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu yote ya kigeni iliyo katikati yenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, muondoke kwenda Betheli. Ondoweni miungu yote ya kigeni iliyo katikati yenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, muondoke kwenda Betheli. Wengi katikati yetu wamerudi nyumbani, mngepekua mizigo yao, hakika mngeshangaa. Wengi katikati yetu wamerudi nyumbani, mngepekua mizigo yao, hakika mngeshangaa. Walibeba beba vinyago, vinyago vya kila aina, miungu, miungu ya kigeni. Walibeba beba vinyago, vinyago vya kila aina, miungu, miungu ya kigeni. Leo twaambiwa tuachane nayo ili tuingie mbinguni kwa Baba. Leo twaambiwa tuachane nayo ili tuingie mbinguni kwa Baba. Leo twaambiwa tuachane nayo ili tuingie mbinguni kwa Baba.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Wala mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema.
Nimempa nini mimi?
Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema.
Nimefanya nini mimi?
Nimefanya nini? Mungu aniwazie mema.
Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda. Uko mwema Baba, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda. Uko mwema Baba, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana Mungu aliyezifanya
mbingu na nchi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana Mungu aliyezifanya
mbingu na nchi. Matumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Matumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Tangu sasa.
Wapi vigelegele?
Haleluya.
Aliogopa kwa ajili yangu, akakufa kwa ajili yangu, na wewe pia atakufa kwa ajili yako pia. Hakufa kwangu mie peke, alikufa kwa ajili yako pia Baba. Ulio mwema, nataka utazame, nataka umuone Mungu, nataka umwendee Mungu, kumwambia akutakase, kumwambia akuokoe. Oh Yesu, asante kwa msalaba wako, asante kwa damu yako iliyomwagika hapo, asante kwa mwili wako ulioutoa kwa ajili yangu na wenzangu Yesu. Asante kwa makuu yote uliyofanya, asante kwa kunifanya kiumbe kipya, asante kwa kunigeuza nikawa kiumbe kipya, asante kwa kunipa uzima milele Yesu Kristo. Baba, nashukuru msalaba, nashukuru uzima wako ulionipa, nashukuru mwili wako uliofanya kwa ajili yangu, nashukuru damu yako Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Nashukuru yote Baba, asante Baba, asante msalaba, asante Yesu kwa msalaba uliobeba kwa ajili yangu. Oh Yesu, asante msalaba, ninashuka chini, ninanyenyekeza chini yako, ninasema moyo wangu, oh Yesu, wewe Mungu Baba, Baba kimbilio, oh Yesu Baba Kristo mwokozi wangu, Kristo unaye nguvu za kuosha dhambi zote nilionazo, za kuosha maovu yote nilionazo. Ninakushukuru Baba, nakupa utukufu Baba, nakurudishia nguvu Baba, nakurudishia mamlaka Baba, pale ulipoketi rudishiwa pale ulipoketi, rudishiwa nguvu, rudishiwa. Endelea kuinuliwa Baba, endelea kuinuliwa na wazee 24 pia, inuliwa na waserafimu vile vile. Oh, Baba.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Ila Yesu, mimi ni mtu bure. Imba moyo,
Moyo wangu usilie tena. Baba amekupatia uzima, amekupa amani. Rukaruka kwa nguvu, tukuze Mungu. Moyo wangu rukaruka kwa nguvu, kwa sifa, kwa amani, kwa yale ambayo Mungu amekutendea moyo wangu. Oh, Yesu Kristo, asante kwa kuja kuingia moyoni mwangu, asante kwa kuja kuingia rohoni mwangu. Ukaniambia Baba, nisilie tena hata kidogo, nitakufuta machozi, nisilie tena kidogo, nitakupa uzima. Moyo wangu furahi, furahi, furahia, furahia kumempokea Yesu moyo wangu. Asante Baba, asante kwa kutatua shida zangu, asante kwa kutatua maovu yangu, asante kwa kutatua yote nayopitika moyoni mwangu, yote mabaya. Oh Yesu, oh Baba.
Imba moyo, moyo wangu usibabaike. Naye Mungu mkubwa sana,
Baba, oh Yesu, ninaweka yote chini ya miguu yako, ninaweka yote chini ya ulinzi wako. Ninakuja, ninaleta moyo wangu Baba, unipe amani, unipe amani, tupe amani ya moyo, usilie tena, usibabaike tena, kwa sababu unajua shida zetu, kwa sababu unajua yale yanayotusumbua. Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Baba, sema asante, kushukuru, unaweza. Ndugu mpendwa, nataka utambue kwamba mimi unaniona hapa nilikuwa kijana katili sana, nilikuwa kijana mbaya sana, nilikuwa natembea kufuata vitu vya dunia, nilikuwa nafuata dada za watu, sio kwa kuwatafuta kuwafanya kitu kingine, bali tu kuwachezea. Nataka ujue kwamba Yesu ana nguvu za kukutakasa, Yesu ana nguvu za kuinua, Yesu ana nguvu za kuamsha ule aliyekuwa matopeni, ule aliyekuwa dhambini, ule zile dhambi zako za siri zile zote mletee Yesu. Sababu dhambi mimi achaniweka huru, nataka na wewe akuweke huru, nataka na wewe akuweke huru. Tamaa zote zako mabaya zote zimpelekee Yesu. Anakuambia mtu yote ambayo mwana anaweka huru iko huru kwa kweli. Nataka na wewe leo iwe siku yako ya mwisho, iwe siku yako kupatia Yesu maisha yako. Umwambie shida zako zote, mwambie zile tamaa zako mbaya, mwambie zile tamaa zako zinakulemea. Atakuita sasa, atakuinua. Siko hapa kwa juu niko mzuri, siko hapa kwa sababu niko mtakatifu kuliko, ni kwa ajili ya damu tu ya Yesu ambayo ilinitetea, ni kwa ajili tu ya hiyo msalaba ambayo niliona Yesu akiukamata akiusha kwa ajili ananipenda. Na unataka kuambia kwa Yesu anakupenda sana kabisa, na kwa sababu Yesu angekuwa hakupendi, hangeenda kumsalaba, hangeitika kuvalishwa uchi kwa ajili yako ndugu mpendwa. Nataka leo baba, nataka leo kijana, nataka leo mtoto uweke Yesu awe Bwana wa maisha yako, na mwisho wewe atakuja kupatia uzima wa milele. Mtukuze Yesu, mtukuze Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Shangwe na vigelegele kama umebarikiwa. Naona wenye wapige mikono. Ambarikiwe. So ni wakati.
Tuombe. Nakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya siku tukufu ya leo. Go. Dada Micheline iko wapi? Marceline.
Mbarikiwa. Basi nafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia yale ambayo Bwana ametuandalia kwa siku ya leo. Tangu siku ya tano jioni tumekuwa mahali hapa tukisikiliza mafundisho kadha wa kadha kutoka kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tukibarikiwa, si ndio hivyo? Vijana mnakumbuka ya kwamba lazima kujua jinsi ya kufanya nini? Ya kujibu. Mnakumbuka? Lazima kujua jinsi ya kufanya nini? Akikuja unajua jinsi ya kufanya nini? Haleluya. Afu nakumbuka mhubiri wa jana asubuhi akatuambia ya kwamba kabla haujaamuka ni jambo gani ambalo unafanya la kwanza? Maombi eti. Wangapi walipofanya hivyo kabla hujachukua simu yako ukaanza na maombi kwanza? Tuwe wa kweli.
Kabla hujachukua simu yako kaanza maombi, Baba asante kwa usingizi mnono. Haleluya. Unaona ni wachache, wengi wetu ukiamuka tu paf, mkono uko kwenye nini? Simu. Tujikaze, ukiamka cha kwanza zungumza na Mungu, maana Mungu ana mengi ya kukuelekeza, anakosa muda wa wewe kumpa ile ya kuelekeza. Haleluya. Na wewe una mengi ya kumwambia Mungu, unakosa muda kwa sababu ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo sipendi kukuchelewesha na mengi, na ndio maana tutakuwa haraka, kwa sababu leo tunakwenda kumalizia, na kama vile nitakuwa nikirudilia rudilia yale ambayo wamekuwa wakitufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia somo tulilokuwa nalo au ujumbe mkubwa tuliokuwa nao wa kuhusu mwenendo wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wa kijana mwenye kuokoka. Leo hatutasoma sana kwa sababu ya muda na kwa ajili ya kukomboa muda. Leo hatutasoma sana kwa ajili ya kukomboa muda na kwa ajili ya kuwa haraka. Kwa hiyo baadhi ya vingi nitakavyovinena hapa, walimu walionitangulia wameshavifundisha. Kwa hiyo ikiwa hauna kalamu ya kuandika, unaweza ukafuata ibada zote hizi ukiwa nyumbani kwa kupitia YouTube channel yetu ya Kanisa la Neema Stockholm. Utapata ibada zote. Leo nafundisha kuhusu kijana mwenye kuokoka na nitakupa baadhi za sifa za kijana mwenye kuokoka. Tumefunzwa hizi sifa siku kadhaa zilizopita, walimu wametufundisha, na leo tutakwenda kwa haraka haraka kwenye hizi sifa. Lakini kabla sijaingia kwenye hizi sifa, napenda nikuambie jambo fulani, jambo moja, ya kwamba mimi wakati nilipookoka nilikuwa na changamoto moja, na hiyo changamoto niliyokuwa nayo ilikuwa ya kutokujua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ya kutokujua kuomba. Sasa nilipokuwa na hilo tatizo la kutokujua kuomba, nilitamani sana nijue jinsi ya kuomba. Na nilipokuwa nikitamani ningepiga bidii, unajua nilifanya nini? Nilichokifanya, nilipiga hatua ya kuwa ninamrudililia mchungaji wangu kwa kila maneno anapoomba, kwa kila neno analoliongea. Mimi nilikuwa naomba tu moyoni moyoni pole pole, akisema tunakemea, na mimi tunakemea. Bwana Yesu asifiwe. Tunavunja, tunavunja. Na baada haikupita hata mwezi, nikajikuta kwamba na mimi nimeshajua kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ikiwa uko kijana ambao bado umeokoka, una changamoto kama na hiyo, unaweza ukapiga hatua kama na hii, nayo itafanya nini? Itakusaidia. Haleluya. Unajua, wakati ulipoamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipiga hatua nzuri. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kwa sababu unajua mtu anapozaliwa anakuwa mtoto, na baada ya kuwa mtoto anafika kwenye hatua ya ujana. Ujana ni hatua moja ngumu sana. Nikisema kijana katika Biblia kwa utafsiri wa haraka haraka inasema mtu ambaye ana umri wa kuanzia miaka 15 kufikisha miaka 60. Hiyo ndio ujana ndani ya Biblia. Haleluya. Ndani ya nchi wana sheria tofauti tofauti, wamoja wanaishia kwenye 45, wengine wanaishia kwenye 20. Hiyo lakini kibiblia ni kuanzia 15 hadi 60. Mwenye aishatambukisha miaka 60, pandisha kidole kama uko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko nao ambao walishatoka muujana. Lakini hawa wengine wote 90% wote bado ni wanani? Ni vijana. Kwa hiyo leo ninazungumza nanyi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umri wa ujana ni umri mgumu sana, maana ndio umri wa mtu kujiamulia. Mtu akifika kijana anafika kwa kujiamulia. Na katika kujiamulia, jambo la kwanza ambalo kijana utafuta ni uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani apate uhuru katika yote anayoyafanya. Maneno ya kwanza kwanza, ukiona unaona mtu amefika kwenye ujana, wakati unapomsikia anakuambia siko mtoto tena. Ninajua ninayoyafanya. Unajua unayoyafanya. Ukienda bebesha mimba huko ndio unajua kama kumbe ulikuwa ufanye nini? Haujui. Ukishaleta mimba ndio unajua kumbe ulikuwa ufanye nini? Haujui. Yote ni katika ujana. Na katika ujana ndiko kwenye kuna wengi, baadhi ya wengi huangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika ujana ndio unakuta wanajichagulia njia zilizo potofu. Ujana. Kwa hiyo huu ujana, huu umri ambao tuko nao ndio umri wenye kufaha, wenye kustahili katika maisha yetu. Maana tunaweza tukachagua vyema au tukachagua vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hacha nikupongeze mpendwa uliye mahali hapa, maana kwa kufika kwako hapa ni mmojawapo wa alama ya kwamba ulichagua vizuri. Jipigie kwanza makofi. Acha nikupe sifa za kijana mwenye kuokoka. Sifa ya kwanza ya kijana mwenye kuokoka ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utii. Petro wa kwanza 5:7 kuanzia kwenye 5 hadi 7 inasema, hivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fedhea zenu. Hapo tuliandika fadhaa, fedhea zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, unasikia vijana wa leo anajitapa wazi ya kwamba mimi nina kiburi mie, si ndio hivyo eh? Mie nina kiburi mie. Sasa hiyo kiburi yako utaibeba wapi? Utaibeba kiburi yako kwa mume wako eh? Utabeba kiburi kwa mama mkwe? Utabeba kiburi cha kwa baba mkwe? Sasa hiyo kiburi ya kazi gani? Kijana lazima kujifunza kuwa na utiifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wazazi wengine wao wanawashangaa nyinyi vijana, wakiwaona hapa kanisani gisi mnavyotii kwangu, gisi mnavyotii kwa vya Mungu, gisi mnavyotii kwa watumishi wa kanisa. Nasema lakini fika sasa kunyumba huko kambare, yani kidogo hivyo umeshatereza, yani hapana hata sehemu ya kukushikia, hapana breki. Haleluya. Vijana sisi, vijana sisi, utiifu umefanya nini? Umekosa. Ukisoma Luka 2:52, naye Yesu inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anakomaa, katika kukomaa kwake kote, katika umri wake wa ujana, aliendelea kumpendeza Mungu na wanadamu. Swali inakuja kwako, je, wewe unampendeza Mungu? Na kama unampendeza Mungu, Je, unawapendeza wanadamu nao pia? Bwana Yesu asifiwe. Tasikia tu nitampendeza Kayendo alinizalaka. Haleluya. Kayendo alinizalaka. Kanjia ya kwenda mbinguni iko kwabo. Ndio njia ya kwenda mbinguni haiko kwabo. Si ndio hivyo eti? Lakini lazima kama jinsi Yesu alivyo kuwa mtiifu na mwenye hekima, nasi wa vijana tuendelee kuwa watiifu. Pia kuna mwingine ambaye ukisoma Samueli 2:26 nasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Samueli pia alipata kibali kwa watu na kwa Bwana. Kwa hiyo kijana aliye mahali hapa, tafuta kupata kibali kwa watu na kwa Bwana. Kibali kwa watu unakipata kwa njia moja tu, ambayo ni njia ya nini? Njia ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa mtiifu lazima utapata kibali. Na acha niwaambie, ukiwa mtiifu kwa Bwana na kwa Mungu na kwa wanadamu, hautakosa chochote. Unajua mtoto mtiifu haombagi mzazi wake kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wewe haujaomba, baba anakuwa ameshafanya nini? Kabla wewe haujaomba, mama anakuwa alishafanya nini? Kwa sababu uko mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kijana mwenye kuokoka, hii tulifunzwa jana, kuwa mtu wa kutafakari neno la Mungu. Haleluya. Jana tuliambiliwa ya kwamba Wakristo wengi anaweza kuchukua dakika 15 za kusoma Biblia na akakosa hata dakika moja ya kutafakari. Yaani dakika 15 alianza kusoma chapter moja akaimaliza yote, lakini muda wa kutafakari hakuna. Mwalimu akatuambia tugeuze, uchukue dakika ya kusoma aya moja, verse moja, alafu uitafakari dakika 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inasema Yohana 8:31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Kweli itawaweka nini? Uhuru. Ule uhuru tunaoutafuta sisi kama vile vijana tunaupata kwa kuchunga neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. Ule uhuru unaoutafuta unaupata kwa kulichunga neno la Mungu ndani yako. Na neno la Mungu unalipataje? Kwa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa jioni akasema, vijana mpo? Akatuuliza swali ya kwamba kama vijana mpo, pandisheni Biblia zenu tuzione. Vijana pandisheni Biblia tuzione. Nilizani vile gisi vijana gisi alivyosema jana ya kwamba maraba leo mtaleta Biblia, kumbe hamna Biblia. Ziko msimu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia yangu naweza nikamwazimu Baba Angel. Ataifungula, atafanya nini? Wewe yako yenyewe unasema ni Biblia, unaweza ukaipana? Haina password. Haina password Biblia yako. Haleluya. Alafu cha ajabu muone jinsi mnapendeza nyinyi wote. Hii manguo hii yenyewe mnavaa inaweza nunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenyewe anapiga kondo moyo kusema huu mwaka hautaisha sijapata Biblia? Pandisha mkono, pandisha mkono. Haleluya. Kama unatafuta Biblia, wasiliana na mama mkurugenzi au mama ndugu Celeste kule.
Na mke wake. Utapata Biblia ya Kiswahili. Kuwa mtu wa kutafakari maneno au neno la Mungu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Methali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo kumcha Bwana, kuwa mtu ambaye unamsogelea Mungu kila wakati, ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Ikiwa unahitaji maarifa, kijana mwenzangu, kuwa mtu wa kumsogelea Mungu. Tatizo la dunia leo, hatuna muda wa kumsogelea Mungu, bali tuna muda wa kuwa kwenye TikTok, Snapchat, Facebook na ingine yenyewe inatupatia muda. Ulisikia bali posti picha za fulani ku Facebook. Haleluya! Muda wa kusema tusome Biblia hakuna, na ndio maana tunakosa maarifa. Sifa ya tatu ni lazima kila kijana awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani neno kielelezo kwa Kiswahili chepesi ni kuwa mfano wa kuigwa. Wakitembea waseme, si unaona hata mtoto wa Gilbert, si unaona hata mtoto wa mama mkurugenzi, kwa nini usikuwe sawa Jani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi majina ya watu wengine hapa tukitaja, kwa nini usikuwe sawa fulani hapa, kanisa yote nzima tisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo 1:4-12 nasema mtu hawa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Neno usafi nakuya tena eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo unakuja eh? Mnakumbuka kama mwenendo ulisababisha watu wanavaa kikwembe hapa kanisa? Eti yule dada alikuwa ajui jinsi ya kufanya nini? Ya kutembea. Mpaka vijana mmefunzwa jinsi ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kijana tembea vizuri, mwanadada tembea vizuri. Unajua kuna mwenendo mwingine, mwendo tu wa kutembea mpaka unaangusha watu mzambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kielelezo, wakufuate, wakuone, waseme hata hao watoto au watoto ambao wako nje waanze kuwa wanasema, mimi nataka nikuwe sawa Feza, mimi nataka nikuwe sawa Marceline, mimi nataka nikuwe sawa Bahati, mimi nataka nikuwe sawa Jose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye sifa. Nimesharuka sana eh? Sifa ya nne inasema lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 4:13 inasema heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Heri kijana maskini mwenye nini? Mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko wenye pesa zao wapumbavu. Tatizo ya ulimwengu wa leo, vijana hatutafuti wenye hekima, tunatafuta wenye kujaza nini? Kama vijana wangu hawajaoa leo ni kwa sababu hawajakuwa na magari. Pengine kama wangelikuwa na magari hapa mngelikuwa mnawakimbilia. Eti hapana. Hawana pesa, hawana mali ya kulipa wazazi, bako nazo. Nyie mko tayari, ni wao ndio hawapendi, na nyie mko tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au pengine mabinti mnakosa hekima. Akikuja tu anakwambia dada, napenda niongee na wewe, si kwa miaka yako.
Kweli.
Dada anaweza kukusimamisha we kama nani? Jiangalie kwanza. Na wengine walishakuwa na miaka 30 lakini iko nakwambia muda bado. Ni miaka ngapi mnakosa tuwaongezee? Tunaweza tu hata kwa baba Angel au tukatua ya baba wazee wenyewe wako huko kanisa tukawaongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima. Unajua mtu mwenye hekima unaweza ukasikia jambo likakukwaza, lakini kwa ajili ya hekima ukaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye hekima anapojibu, jibu lake linafariji moyo. Haleluya.
Amen.
Dada, tunaweza enda dating? Ndiyo, lakini bado niko na wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, lakini bado niko na wangu. Ulishamjibu hapana hivi. Kaka atasikia, atajua huyu amesema nini? Hapana. Ndio maana tunasemaga eti Waswidi hawasemagi ne, wanasemaga ne. Lakini sisi ndo hatuelewage ile ne yao. Hekima. Tujifunze kutumikisha hekima katika kila jambo. Acha nikimbie hizi mbili zinazobaki. Ya tano. Sifa ya tano ambayo kila kijana anahitajika kuwa nayo ni hii hapa. Kila kijana ni lazima ukumbuke ya kwamba hukumu ipo. Vijana wengi kwa sababu ya uhuru wa maamuzi, uhuru wa maamuzi ambao wamekuwa nao imewafanya wasahau kwamba hukumu ipo. Unaweza ukaenda kusoma kunyumba ukipata muda katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 11:9-10, ambayo inasema vijana wengi kwa sababu ya huru wa mavazi hujikuta wakifanya dhambi, kumbe kuna hukumu kwa sababu ya uhuru wa mavazi. Kijana, tumeambiliwa tufurahie ujana wetu, si ndio hivyo eh? Kijana, si tumeambiliwa tufurahie ujana wetu? Na katika kufurahia ujana wetu tukumbuke ya kwamba kuna nini? Kuna hukumu. Kama utafurahia kuweka kitofu wazi ku TikTok, hakuna shida. Lakini ujue kuna nini? Kama na wewe utakuwa sa mzungu, unafika kubichi, ushakuwa mkaleso, unapatia babako simu ndio aanze kukufilmia kisi uko naogelea, hakuna nini? Ujue kama nini ipo, utahukumiwa. Yale uyafanyayo yanaweza yakakupeleka wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwalimu wa jana akatuambia ya kwamba watu hapo awali walikana kutenda dhambi, wakaamua kufanya nini? Kufa. Kuliko kumkana Yesu. Bora nifanye nini? Nikufe. Lakini vijana wa leo unasema acha nianguke tu leo maana nitafanya nini? Nitaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo tukumbuke hukumu ipo. Na la mwisho ni kumkumbuka Mungu. Kumkumbuka Mungu. Hii ni ya sita, kisha kuna ya saba. Kijana, furahia ujana wako. Katika yote unayoyafanya mkumbuke Mungu. Ninamalizia. Kila kijana, moja wa sifa ya vijana ambao tulifunzwa ni kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya nini?
Kazi.
Mnakumbuka tulifunzwa jinsi ya kufanya kazi eh?
Si ndio hivyo eh? Maana kazi ziko mingi. Kuna kazi yenyewe unahitajika ukienda uifanye. Maana usipoifanya ile kazi batakurudisha kwa mama yako. Banakuambia uende ukaikale kwa nani? Kwa mama yako. Maana hautakuwa kila siku umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Haiko kila siku umefanya nini? Umechoka. Ndio mwalimu alivyotufundisha. Kufanya kazi. Kusafisha masahani munyumba, usafi munyumba, kufanya nini? Kazi. Unajua vijana wengi manyumba zinawashinda juu ya uzembe, udhaifu. Anapenda alamuke saa 7 ya jioni. Saa 7 ndio unalamuka kweli? Utaenda kukazi na saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Kila aliye na busara. Kwa hiyo kijana, kama hujapata kazi, tafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute nini? Kazi. Na manyumba mwe mnafanya nini? Kazi. Unajua kuna vijana wengine hapa, wadada wenyewe uko hapa, yawezekana hata nikiuliza eti mara yako ya mwisho kusukula masahani mnyumba yenu ilikuwa ya ngapi? Nikisema tu mpandishe vidole hapa, wengine mama zao watasema mbona huko na mwezi wote hauyagusa masahani mnyumba? Na wengine makucha mwishatia ya mrefu. Mtashindwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu la mwisho, neno la mwisho kwa leo kwa vijana ni hili. Wathesalonike wa kwanza, unaweza enda soma kunyumba. Wathesalonike wa kwanza 4:1 hadi 12. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, iliyobaki ndugu, tunakusiini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda. Tumefundisha jinsi ipasavyo nyinyi kufanya nini? Kuenenda. Na hivyo hivyo enendeni kama jinsi tulivyofanya nini? Tulivyofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kisha Yohana wa kwanza 3:1 anasema na tupendane sisi kwa sisi. Makanisa yote ya Stockholm na ya Sweden tufanye nini? Tupendane. Hivi jamani, tunaikalia kupanda chuki ndani ya makanisa. Mbingu ya nani yenyewe tutaenda? Sasa kule mbinguni kule, tukifika kule mbinguni kisha naanza ulizana. Mimi na vya Mungu tulikuwa tusemeshane hapa. Eba nilifika huko. Hautasikia haya. Eh? Hautasikia haya unaenda mkuta. Unaenda mkuta kule mbinguni. Tupendane. Kanisa tufanye nini? Tupendane. Wadada tufanye nini? Tupendane. Na tukipendana tutaujenga mwili wa Kristo. Na jina la Bwana litatukuka ulimwenguni wote. Mungu atubariki. Amen. Tunakuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tunasema asante kwa siku ya leo ambao ulionekana kuwa Mungu tangu mwanzo wa mkutano hadi leo. Tazama Bwana, tunalihimidi jina lako kwa sadaka ambayo imetolewa. Bariki kila mmoja aliyetoa na wale ambao hawakutoa Bwana, nahitaji wakumbuke ili siku nyingine wakutolee. Na kazi ambayo sadaka itaifanya na ikabidhi mikono mwako. Kila mmoja ambaye amepungukiwa Bwana, ninahitaji atokapo mahali hapa atoke na baraka zako. Na ashuhudie ufungulivu wa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana umekuwa mwaminifu. Baba, tutatoka mahali hapa na kwenda kwenye upande wa fika. Tunahitaji utuongoze na kutawala. Chakula tutakachokula kilete afya na kujenga. Na baada ya hapo tutatawanyika. Tunaomba utawanyike nasi. Watakao kwenda mbali, watakao kwenda nje ya Sweden, popote pale tutakapokwenda Bwana, tunahitaji mguu wa kwanza huo wa kwako, kisha wa kufuata wa kwetu, na malaika wako wakituzunguka. Amani yako, neema yako na baraka yako ienende na kila mmoja wetu kuanza sasa hadi milele, kwa jina la Yesu. Amen. Twende na amani ya Bwana.